Mwananchi Digital. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital. Karibu ni kufahamisha matukio yote makubwa yaliyojiri kupitia SuraYaTanzania. Rais John Magufuli amesema kuwa baada ya kufungua vyuo na kuruhusu masomo kwa wanafunzi wa kidato cha 6, wanaangalia namna hali itakavyokwenda, kisha shule za misingi, sekondari na awali zitafunguliwa. Akizungumza katika mkutano mkuu wa uchaguzi wa chama cha walimu Tanzania CWT uliofanyika Dodoma, Rais Magufuli amesema kuwa ugonjwa wa corona ambao ndio ulisababisha shule kufungwa March unakaribia kuisha nchini. Akitaja hatua ambazo serikali imechukua katika kuboresha elimu nchini, Rais Magufuli amesema kuwa serikali imechukua jukumu la kugharamia elimu, imeongeza shule za misingi kutoka 16,899 mwaka 2014 hadi 17,804 kwa mwaka 2020 na shule za sekondari kutoka 4,708 mwaka 2015 hadi shule 5,330 kwa mwaka 2020.
Hii ni thamani kubwa serikali iliyopo madarakani iliyonayo kwa walimu, kwa kutambua kazi kubwa mnazozifanya.
Mambo mengine ni ukarabati wa shule kongwe 73, ujenzi wa mabweni 253, nyumba za maabara 227 na uongezaji wa madawati kutoka milioni 3,024,311 hadi madawati milioni 8,091,207.
Waheshimiwa viongozi na ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa chama cha walimu, pamoja na mafanikio makubwa yaliyopatikana, natambua kuwa changamoto bado kwenye sekta ya elimu zimeendelea kuwepo. Niwahakikishie walimu wenzangu kuwa serikali inazifahamu na inaendelea kuzishughulikia, na kusema kweli hata hivi sasa tunajitahidi sana kuzishughulikia.
Naye katibu mkuu wa CWT ameeleza hatua zilizochukuliwa na serikali katika kuwapandisha walimu madaraja pamoja na kuwarekebishia mishahara.
Tunaomba kutumia fursa hii kukupongeza na kukushukuru kwa kuruhusu zoezi la upandishwaji vyeo na urekebishaji wa mishahara kwa walimu na watumishi wengine. Zoezi ambalo lilikuwa limekwama kwa kipindi cha mwaka kuanzia 2014. Tunasema asante sana. Mheshimiwa Rais, hadi kufika tarehe 31 Juni mwaka 2020, serikali unayoiongoza ilikuwa imepandisha vyeo na kuwabadilishia mishahara walimu wapatao 121,534 kati ya walimu wote nchini wapatao 267,272.
Rais John Magufuli amesema hata kama shule zimefungwa kwa mwaka mzima, serikali ingeendelea kuwalipa walimu mishahara yao.
Katika hilo pia napenda niwahakikishie walimu wote nchini kuwa, na nimezungumza kuwa hata kama shule zingefungwa mwaka mzima au hata miaka 10, tutaendelea kuwalipa mishahara yenu kama kawaida, kwa sababu korona haikuletwa na walimu. Lakini serikali hii inatambua kazi nzuri zinazofanywa na walimu.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu kwa niaba ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo amepokea hundi ya milioni 100 iliyotolewa na Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA ili kusaidia kudhibiti ugonjwa wa korona Tanzania. Hundi hiyo imetolewa na Kaimu Mkurugenzi Godfrey Chibulunje aliyeambatana na Mkurugenzi wa Mawasiliano Titus Kaguo. Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria imepanga kupokea maoni ya wadau kuhusu muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 ya mwaka 2020 kwa mujibu wa kanuni ya 84 kipengele cha pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016. Muswada huo umesomwa kwa mara ya kwanza bungeni tarehe 5 Juni 2020. Kamati imepanga kupokea maoni ya wadau kuhusu muswada huo kuanzia siku ya leo Ijumaa ya tarehe 5 hadi Jumapili ya tarehe 7 Juni 2020. Kwa kuzingatia umuhimu wa muswada huo, kamati inawaalika wadau wote kuwasilisha maoni yao kabla hayajapelekwa katika hatua nyingine. Maoni ya wadau yanaweza kuwasilishwa kwa njia ya posta au barua pepe kwa anwani ya Bunge. Mbunge Goodluck Mlinga amezungumza bungeni leo alipokuwa akichangia taarifa ya kamati ya Bunge ya sheria ndogo kuhusu uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa katika mkutano wa 18 na 19 wa Bunge jijini Dodoma.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba wanasheria ambao watu wanapewa mamlaka ya kutunga hizi kanuni wangekuwa makini kidogo.
Kwa sababu makosa mengi yanayotokea, yani makosa ni mengi mno kiasi cha kwamba madaktari wangekuwa wanafanya makosa kama haya Tanzania leo hii isingekuwa na watu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba wanasheria ambao wamepewa mamlaka ya kutunga hizi sheria wasimamie vizuri. Mheshimiwa Spika, kuna sheria ambazo zinabagua wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, kwa mfano hii sheria ya usafirishaji. Mheshimiwa Spika, inasema eti dereva ambaye anaendesha magari ya wanafunzi aanzie umri wa miaka 35. Mheshimiwa Spika, mi kwa nchi zetu za Kiafrika miaka 35 mtu anakuwa ameshaanza kuzeeka. Mheshimiwa Spika, hata katika bunge lako tukufu, mabunge yaliyopita kulikuwa na malalamiko mengi ambao wabunge walikuwa wanalala bungeni mpaka wakawekewa pipi. Lakini Mheshimiwa Spika, hii sheria inasema eti mtu ambaye ana umri chini ya miaka 35 hawezi kuendesha magari ya wanafunzi. Mheshimiwa Spika, kwa mimi ninavyoamini, mtu ambaye ana umri mkubwa na utendaji wa kazi za mikono huwa unapungua, uwezo wake huwa unapungua.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir ameruhusu huduma za vyuo vya dini vyenye watu wazima kurejea kama ilivyotangazwa na serikali. Pia ameruhusu mikusanyiko ya kidini na kiibada nje ya nyumba za ibada kama vile kumbi zitakazohusisha watu wazima ziendelee kwa kuzingatia taratibu za kiafya.
Kutokana na habari njema ya maambukizi ya COVID-19 kupungua kwa kiasi kikubwa nchini kwetu na kutokana na umuhimu wa elimu ya dini katika kujenga jamii yenye kumjua Mungu na kumwabudu, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir ametoa mwongozo wa baadhi ya vyuo vya dini na shughuli nyingine za kiibada za jumuiya kuruhusiwa kuendeshwa kama serikali ilivyoagiza kwa kuzingatia masharti ya afya yaliyowekwa.
Kampuni ya Total inayosimamia mradi mkubwa wa bomba la usafirishaji wa mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda hadi Tanga imekamilisha taratibu zote za mikataba ili kuanza ujenzi wa bomba hilo. Hayo yamesemwa na Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani wakati wa kikao cha ndani kati ya serikali ya Tanzania na watendaji wa kampuni ya Total, ambapo amesema taratibu zote zinazotakiwa kutekelezwa na Tanzania zimekamilika na kinachosubiriwa ni ujenzi wa mradi kuanza.
Na mimi kufuatia mkutano huu nimewaomba na kuwataka yote ambayo wameyasema haya wayakamilishe haraka iwezekanavyo ili ujenzi kweli uanze ifikapo mwezi Machi mwakani. Na kama mnavyojua ujenzi utachukua si zaidi ya miezi 36. Kwa hiyo mara baada ya kuanza ujenzi tumewaomba wajibane, ikiwezekana wamalize mapema kabla ya miezi 36, kwa sababu kwanza tumeshachelewa.
Nimekamilisha na matukio yote yaliyojiri nchini Tanzania leo kupitia SuraYaTanzania. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital. Mwananchi Digital.